Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa vile sasa ni saa 4 kasoro dakika 7 kwa wenye saa nzima, niridhie ile itifaki iliyotajwa kwa mara mbili iwe nami nimeitaja kwa kupandia pale kama Sheikh Mziwanda alivyotosheka na hamdala ya bwana aliyotutanguliza mwanzo kutuwaidhi. Nadhani mmeridhika, lakini mjue nakiri uwepo wenu, na kwa vile ni mtu niliolelewa kwa misingi ya itikadi ya kwamba baraka zipo, basi nina hakika haya nitakayoyasema nasafiri kwa baraka zenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ni saa 4 kasoro dakika 6 kwa wenye saa nzima, na hakika tuliokuja hapa kwa kutaka kujua manaqib ya shekhe wetu tumeyasikia. Ametajwa kifupi sana, lakini ndivyo ilivyo, wakubwa huwa hawashilizwi maneno. Kuanzia huko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna aliyomueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam bidayatan wa nihaya na ikawa ametosheleza.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hivyo, na siku zote tuambiwa alulamau warathatul anbiya. Pia katika haya, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kumueleza mwanzo mpaka mwisho, na mwanachuoni wa kweli pia huwezi kumueleza mwanzo mpaka mwisho, labda iwe wanachuoni sisi radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi da'wan famabtalu au famabtalau, wale watu walioridhika kwa mazoea lakini wakafurahikia vyeo na wakazama katika bahari za kujitahidi, lakini kwa kujidai tu, sio kujitahidi kweli, na wakatoka katika bahari hizo wakavu, hawajaroa. Sijui inaeleweka Kiswahili hiki, kimechanganyika cha Kisiju kidogo. Kuna mtu anaingia katika bahari anazama mbizi kabisa, kina kitoka nguo kama zimepigwa pasi. Ni wale wanaosema mimi shekhe nione vivi imamu huku mtoni kote niwezi mtu, lakini chochote cha mashehe na maimamu hana. Hao unaweza kuwaeleza mwanzo mpaka mwisho kwa sababu hawana jambo. Lakini sio mtu ambaye amefanya kwa kujifanyia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fasaturadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum. Kuna watu wameisoma aya hiyo vizuri, huyo huwezi kumweleza, utabambanya bambanya tu, lakini eti ngoja nimueleze shekhe aliofanya kazi kweli, la, kwa sababu yeye ni mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno yangu ili nami ndio nimetekeleza haya hapa alipomalizia Sheikh Mziwanda kwenye ikhlas. Hapa ndio tunatakiwa tusome kwa mabwana kama hawa tunaowakusudia. Hakuna kilichowafanya wakafanikiwa isipokuwa nyoyo zao tu kuungana kweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yao. Ndio maana walionekana walitoa umri wao Kwa vyote vinavyokusanywa na umri wao, toa pesa zao, wakatoa fikra zao kwa ajili ya dini. Nini? Wao walishindwa na ikhlasi zao. Ikhlasi zilikuwa ziko juu. Maneno yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muadh ibn Jabal, akhlisi dinaka yakfika alqalilu min alamal. Muadh, tengeneza ikhlasi yako katika dini yako hii, yani ifanye dini kwa ajili ya Allah. Rudi pale, wama umiru illa liyabudu llaha, mbele mukhlisina lahu. Dini gani basi? Unafaa, dini safi, sio dini na vitu vitu. Watu wanazo dini, lakini dini zenye mikia mikia. La, dini kweli lillahi. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu. Huko tena inakuja baadaye mbele. Hapa ndio pa kusoma. Hivi niulize, siwaulizi hawa wakubwa, lakini sisi wadogo wadogo huku, na leo naona wengi kama sisi. Hivi nani atamani kuwekewa hafla kama hii ya kifo? Nani hapa katika tuliokaa hapa, huko kaburini, lakini kuna watu juu huku wamekusanyikia wao wenyewe, wakasoma Qur'ani kidogo, wakasoma sijui nini kidogo, wakasimamishana hivi kwa ajili ya nani? Maka tutumie lugha hizo. Nani ahitaji hili? Nani ahitaji hili? Okay. Si nani kama yupo jambo la kaburi namna lilivyo, uko kaburini na kishukacho, alafu huko nje kuna watu. Huwezi kuyapata haya kama una dini mchanganyiko. Kanat linafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al'ainu ahwa'i fasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu. Mwana mmoja anasema hivi, nafsi yangu ilikuwa ina mambo mengi nahitaji, nasema likipita gari zuri nasema na mimi langu lile, nikipata kama hili ohohoho. Akipita mtu kavaa koti zuri la bluu, wakubwa wanapendeza bwana. Wakipita marais, iko siku na mimi takaa Ikulu. Akipita mtu na mkewe, wakubwa wanafaidi. Yaani huna kinachopitishwa mbele yako ikawa wewe ukitamani. Kanat linafsi ahwa'un mufarraqa, nafsi yangu ilikuwa ina mahitaji mengi, lakini fastajma'at lamma ra'atka al'ainu ahwa'i, siku jicho langu lilipokumuona wewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika hizi zote haja nilizokuwa nikizitamani tamani hizi zikawa kitu kimoja tu. Fasara yahsuduni man kuntu ahsudu, wale ambao wote mimi niliwahusudu na nilipenda niwe kama wao, wakawa wao sasa wanataka wawe kama mimi. Nini nilichokifanya? Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum, niliwaachia watu dini yao na dunia yao. Aliacha vyote, aliwaachia watu dini yao, sio ile dini ya Allah, dini. Leo kuna adiani, kila mmoja na dini yake. Niliwaachia watu dini hizi, dini za kuingia msikitini mfuko wa nyuma na mkeka wakatumzuka, dini hii niliiacha. Dini hiyo, kuna mtu anaingia msikitini anaswali Allahu Akbar, lakini mifukoni ana vitu ambavyo vinakataana na ile swala. Dini hii niliiacha, dini ya uongo uongo. Ndio taraktu linnasi dinahum wa duniyahum, niliwaachia watu dini yao, nikakamata dini yako Allah subhanahu wa ta'ala, nikajua wewe upo. Ndio pale Mwenyezi Mungu anashuhudia, shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilm qaiman bil qist. Afukarudia tena la ilaha illa hu.
Salim Mtume Muhammad. Mbona katajwa mwana chuoni hapo? Shahida Allah, kwanza anayeshuhudia kwamba Mungu yupo ni yeye mwenyewe Allah. Ukishuhudia usiposhuhudia haina mpango. Yeye mwenyewe anashuhudia yeye yupo. Tena hakuna mwingine zaidi ya yeye. Kisha wal malaika, na malaika wa ulul ilmi, hawa kina Sheikh Hamis. Tufike hapo. Lakini hatuwezi kufika pale ikiwa dini zetu ni hizi mchanganyiko mchanganyiko, dini za kuvutana vutana, za kuonyeshana onyeshana, ungoje mwenzio aseme muokote kakosea wapi, majururu. Hizo dini ufiki. Walikuwa na ikhlas, akhlis dinaka yakfika al-amalu al-qalil au yakfika al-qalilu Wito wangu kwa wana Ihya, wito wangu tuyashike haya.
Min al-amal.
Tayari tushacholewa njia hapa hapa, kamata hapa hapa. Sheikh Hamisi huyu siku moja, Mwenyezi Mungu amrahamu, mimi narudi rudi, nilikutana naye mtaa wa Sikukuu na Mafia. Ukinyooka unakwenda Manyema, ukikata huku unakwenda soko dogo, ukienda huku unakwenda Faya, hospitali ya Aljuma. Nilikutana naye pale, nilikuwa na abiati nimeandika kumuona sana, alhamdulillah, nampenda tangu zamani, na nimeangalia alijiweka nafasi ya ualimu zaidi kuliko ya ushehe. Hapa hapa patizameni hapa. Leo wengi tumejiweka zaidi mashehe, lakini si mmepiga mstari hapo. Oh. Ushehe hakuwa na haja nao. Ualimu, fundisha watu, na popote ukimsimamisha unaongea naye mambo ya ilmu, sio mambo ya kishehe, mambo ya kielimu tu. Nikatoa mkaratasi wangu ule ulikuwa na beti nimeandika, jaana rashidun hadiyan wa huwa nurul wara. Nyinyi mliosoma arudhi mnajua ni bahari gani. Nikamwandikia, akanambia, Walidi bwana, mimi na hizi wapi na wapi. Nakumbuka mimi na hizi, nikamwambia hizi zako hizi. Mimi nimekaa wakati huo sina kazi, nimevurugwa, nikikaa nikitoa karatasi nitaandika chochote tu, talkhisi nitatafuta, ngoja na mimi niandike Riyadhul Badia yangu. Sio mtu kutoka chuo kwa mwehu mwehu kidogo, unaandika andika chochote, hata ukikuta basi unapita uda unatia irabu. Ilmu ina kawaida hiyo. Unatoka madrasa leo, mtu akipita kivua kofia unamtia irabu. Na mimi nilikuja hivyo, nikalitoa karatasi kidogo, huyu ni mwalimu. Akaniambia mimi Walidi na hizi wapi na wapi. Yuko wapi ndugu yangu Ali Abbas? Anakikumbuka kisa hiki. Hiki anakikumbuka, hayupo hapa maskini.
Hayupo.
Yuko Dodoma. Mwenyezi Mungu akawilishe naye umri wake. Siku ya pili Ustadhi Ali Abbas anakuja nyumbani. Eh bwana, shekhe anakuita. Shekhe Junaid yule pale anakumbuka pia kadhia hii. Sasa nimeteza kisa hichi, ananichanganya na wanawe katika jambo lile. Ananichanganya. Ikawa rafiki zangu Sheikh Junaid yule akawa akinifundisha lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake naye. Ikhlas. Leo neno kalisema Sheikh Mziwanda, wote hatusomeshi, eti njaa. Njaa. Mtu kasoma anavyo vitu, ilmu hali anayo, lakini anatembea huko mjini anahangaika hivi. Kaba sasa njaa. Na haishi njaa kwa mtindo huo. Babangu aliniambia wakati ule nahangaika hangaika, mara nauza maji, mara nafanyaje, niliuza uza vitu mimi. Nikawa nakimbia kimbia, Sheikh Abbas anakumbuka. Mimi nimeuza mpaka viazi, batata vikaoza. Nikamfuata Sheikh Muhammad Ayubu akaniambia, wewe acha kuoza viazi, hata chuma wewe ukiuza kitaoza. Hiyo ni habari nawaambia uhakika. Nikamfuata Ustadh Hadi nikamwambia, bwana nimekimbilia Tanga nimesema hivi. Akaniambia wewe sikiza, utakufa. Kaa chini somesha. Kaa. Akasema neno, mfanyie Mungu kazi zake naye akufanyie zako.
Haya mnayoona, Sheikh Hamisi alikubali kumfanyia Mungu kazi zake, naye akamfanyia zake. Leo tumemkusanyikia, wala hajatulazimisha. Wama alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.